Tumewasha.
Ule ukaribu wa Shetta kati ya Rich Mavoko pamoja na Sib, Diamond Platnumz haupo tena karibu na hawa watu. Inaonekana kwamba kama kuna tatizo au kuna chochote ambacho kinaendelea.
Ili swali nimekutana nalo sana. Nafikiri sijajua kwa nini watu wanaweka kama kuna tatizo, lakini mimi nafikiri hamna tatizo. Kama kungekuwa na tatizo, I had like this TV au Wasafi TV, singekuwa napiga nyimbo zangu. Moja ya TV ambao nyimbo zangu zinapigwa sana ni Wasafi. Napata story, napata habari, napata videos, napata nini. Kwa kama kungekuwa na tatizo, singekuwa na support ya aina yoyote. As a content zangu, yani ile beef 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 beef. Sidhani kama kuna tatizo. Lakini mimi nafikiri ni biashara. Biashara imesababisha pia kutokuwa na ukaribu. Yeah. Na sio ukaribu ambao unauzungumzia, ni ule kuwa na umbali. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa almost kama miezi 8-9 imepita. Tulikuwa tunazungumzia swala la biashara. Kwa mimi na Diamond tunazungumzia swala la biashara on how we can work na nini na nini. Lakini end of the time tukaona sasa imekuja kuwa sasa it's a serious business. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaishi kama ni washikaji tu, ile tunasapotiana kishikaji na nini na nini na nini. Umeelewa? Lakini kumbuka kwamba mimi ni mwanamuziki, Diamond mwanamuziki, na mtu yote ambaye atakuwa karibu yangu na mimi, kama ni ushikaji utakuwa ni ushikaji wa kawaida na sio biashara tena. Kwa sababu muziki umekuja kuwa biashara kama ninavyokuambia. Kwa hiyo ikaona okay, ili kutafuta kila mtu inabidi apambane sasa, umeelewa? Pambane na hali yake na kupush kila mtu utonge liende. Umeelewa bwana? Kwa kuna vitu automatic tu vitapungua, umeelewa? Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunakaa kishikaji. Kwa hiyo sasa siwezi kusema eti hili ni tatizo. No, ni biashara. Kwa hiyo siri ya biashara, wewe kila mtu anataka kuwa namba moja, kila mtu anataka kufanikiwa, kila mtu, na kuna siri za mafanikio. So kila mtu mi automatic wewe kama mwanamuziki na sifaidiki na wewe katika njia moja au nyingine. Siwezi kukupa mimi njia zangu na wewe huwezi kunipa njia zako. Lakini haiwezi kuwa kama tatizo. Tutakutana hiyo inakuaje, tukikutana kama tutakunywa, tutakula, tutapiga story, lakini zile siri za mafanikio kila mtu ana fight kimpango wake. Kwa hiyo automatic ile ikawa imeweka nani?
Kwa hiyo kwa umbali labda au kwa kitu ambacho umesema mziki ni biashara, umbali wenu umetokana kwa kila mtu kuficha siri zake au vitu vyake.
No, sio kuficha siri, yani automatic sisi binadamu automatic sasa ile inakuwa kila mtu inabidi apambane. Ndio maana nishakwambia, yani in reality ilikuwa tunafanya kazi kiwana, Shetta hapa na nini, na appreciate kwa sababu kuna vitu vingi vilitokea, support tumesapotiana vitu vingi. Umeelewa? So sasa ilipokuwa business ilipokuwa introduced kati yetu, ikawa hiyo umbali ikawa imeenda. Na mimi nina dream zangu, Diamond na watu wengine ambao unahisi au watu wanahisi wana dream zao pia ambazo wanatakiwa wazifanikishe. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi kwamba okay, acha tu hustle. Umeelewa? Acha tu hustle tufikie ambapo tunatakiwa kufikia, na kila mtu afanye maisha ambayo anatakiwa maisha afanyike. Lakini there's no any problem. Any problem, what I believe, nakutana, nasalimiana, napiga story, kutana na kina Salam, kina Tale, kina Fela, kina nani, story. Lakini na once inapokuja business sasa, I can tell you something, once inapokuja business, Shetta anatakiwa kufanya listen na Diamond na nani, itakaa sasa kama biashara tunafanya, na watu wataona kabisa hii sasa ni biashara, tunapiga stories zingine ambazo zitafanyika kipindi hicho. Lakini kiukweli umbali umetokana na it's all about business. There's no tatizo katika hilo, na I appreciate kwa sababu hii ni biashara, na nafikiri imemjenga kila mtu kati yetu katika utafutaji, kila mtu kati yetu katika utafutaji imemjenga sana. Umeelewa? Na mimi niseme imenijenga sana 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 sana. But so far so good. Me I'm happy and I appreciate vitu vyote ambavyo vipo hapo.
Tumewasha.